Sasa we Chausiku, unaenda kwenye interview kufanya nini?
Jamani, si naenda kutafuta kazi kama wewe unavyoenda kutafuta kazi. Kwanza kwa nini umeniuliza hilo swali?
Nimekuuliza hilo swali kwa sababu wazazi wako wana uwezo. Kwa nini usimwambie baba yako akufungulie biashara? Maana haya mambo ya kwenda kugombea kazi kwenye interview ni ya watu tuliotoka familia maskini kama mimi.
Huo uwezo unaozungumzia hapa ni wa baba yangu na wala sio wa kwangu. Hivyo naomba uniache niende nikapambanie maisha yangu kwa kutafuta kazi itakayoniingizia kipato.
Sawa kama umeamua hivyo, ila kama ningekuwa wewe wala nisingejisumbua kwenda kwenye interview wakati nina uhakika wa mali za urithi.
Mambo.
Poa.
Samahani dada, naomba unipatie lifti.
Kwani unaelekea wapi?
Naenda kwenye ofisi ya Swahili Technologies, tafadhali naomba unisaidie.
Unaenda kwenye interview?
Ndiyo, nawahi kwenye interview.
Wow, hata sisi pia tunaenda kwenye interview. Ingia twende.
Hakuna kuingia.
Alex, kwani unamzuia kuingia?
Chausiku, ukimsaidia huyu dada lifti, jua kwamba unapunguza uwezekano wako wa kuajiriwa, kwa sababu unaweza ukakuta yeye katuzidi vigezo vyote vya kuajiriwa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha tumwache huyu dada hapa achelewe kwenye interview ili sisi tujiongezee nafasi ya kupata kazi kwenye hii interview.
Tafadhali kaka yangu, usinifanyie hivyo.
Alex, siwezi kumwacha huyu dada hapa kwa sababu naye pia anatakiwa kuwahi kwenye interview ili aende akapambanie ndoto zake.
Chausiku, una roho mbaya sana.
Kwa nini unasema nina roho mbaya?
Najua kabisa huna haja na hii kazi, ila umeamua tu kuja kwenye interview ili mimi nikose kazi. Na bado umeona haitoshi, sasa hivi unataka kumpa lifti huyu dada ili tu mimi nisipate hii kazi.
Alex, ningekuwa nina roho mbaya nisingekupa lifti kwenye gari yangu ili uwahi kwenye interview. Na kwa kuwa sina roho mbaya ndio maana sitaki kumwacha huyu dada pia, kwa sababu najua riziki anatoa Mungu na sio binadamu. Kwa hiyo wewe tulia, kwani yeyote kati yetu atakayefanikiwa kupata kazi itakuwa ni riziki yake, na hakuna yeyote kati yetu anayepaswa kuchukia.
Sawa, kwa kuwa gari ni yako, we mpe tu lifti, mimi siwezi kukuzuia.
Dada, ingia twende. Ina maana interview tumefanya watu wawili tu?
Hata mimi nashangaa. Halafu yule dada si tuliingia naye, mbona sijamuona kwenye chumba cha interview?
Tulivyoshuka kwenye gari, mimi nilitangulia kuingia na nilivyogeuka nyuma sikumuona. Inawezekana labda alipotea njia na kuingia kwenye ofisi tofauti.
Bwana shauri yake. Cha msingi hapa ni kwamba mimi na wewe ndo tumefanya interview. Kwa hiyo ngoja tusubiri majibu yetu.
Hongereni sana jamani, wote mmefanya vizuri kwenye interview.
Asante.
Asante.
Lakini kwa kuwa tunahitaji mtu mmoja, bosi amependekeza muende ofisini kwake akazungumze na nyinyi ili achague mtu mmoja ambaye atakuwa mfanyakazi mpya kwenye kampuni yetu.
Sawa madam.
Karibuni.
Asante.
We naye unahangaika, yaani umeshindwa kuja kufanya interview, sasa hivi unajifanya mpokeaji wa wageni kwenye ofisi ya bosi. Haya, tumekaribia.
Okay. Jukumu langu ni kuchagua mtu mmoja kati yenu ambaye atakuwa mfanyakazi wa kampuni hii, na mtu huyo ni Chausiku kwa sababu ana tabia njema na upendo kwa watu.
Sikubali. Kwanza unampa hiyo nafasi Chausiku we kama nani? Tunamtaka bosi aliyetuita hapa aje afanye maamuzi, na sio we kapuku uliyepotea njia na kuibukia kwenye ofisi za watu.
Tafadhali Alex, usiwe mkali kwa sababu hii ofisi ni yangu na mimi ndiye bosi niliyewaita hapa.